Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Baada ya kupokea taarifa ya msiba wa kifo cha William Malecela maarufu kama LEMUTUZ Superbrand, ambaye amekuwa maarufu kutokana na kujihusisha na shughuli za kimitandao haswa kwenye kutoa habari kupitia LEMUTUZ TV pamoja na platform zake nyingine. Ayo TV tumefika hapa ni nyumbani kwa babake, nyumba ambayo iko hapa Dar es Salaam, mahali ambapo kwa sasa hivi ndipo ndugu na jamaa wanaweza kukutana kwa ajili ya kuweza kufahamu taratibu, kuzungumza kwa ajili ya kujua kipi kitafuata kuhusu msiba. Muda huu tunakukutanisha na mtoto wa dada yake marehemu LEMUTUZ ambaye kwa yeye atatupatia taarifa fupi kuhusiana na ilikuwaje ama nini kilipelekea kifo chake na hata update mbalimbali kuhusiana na msiba huu. Karibu.
Mimi naitwa Kolimba Malecela, ni mtoto wa marehemu, dada ama mdogo wake wa kike wa marehemu William. Tunashukuru, na kiukweli kwa familia ni pigo kubwa, sio kitu cha kusema kwamba mtu unaweza kurelax ya. Kwa hiyo tunashukuru. Ni taarifa ya kuumiza kwa sababu ni mwanafamilia. Haijalishi mwanafamilia huyo wewe ulikuwa karibu naye kwa kiasi gani, lakini as long as ni mwanafamilia lazima utapatwa na mshtuko. Ameshaondoka, hauko naye tena, kwa hiyo lazima utapatwa na mshtuko. Kwa hiyo tuliumia, kila mmoja kwa namna yake aliumia kwa vile ambavyo ameweza kupokea hizi taarifa yeah.
Amefariki wapi, nyumbani ama hospitali?
Kwa sasa nisingependa kusema kitu chochote kuhusu taarifa za ilikuwaje, taarifa tulizipokeaje, nini kimetokea mpaka amefariki, kwa sababu mimi sio msemaji rasmi wa familia ya, na ndio maana nikakwambia kwamba mimi sio msemaji wa familia. Labda kile tu ambacho nataka kufahamu kwa sasa ni kwamba tu msiba tumeupata ni kweli kama hivi ambavyo mmeweza kupata hizo taarifa, lakini sina mamlaka kifamilia kuweza kusema kitu chochote zaidi ya kile ambacho naweza nikakisema. Yeah.
Tunaelekezwa hapa nyumbani kwa baba yake, kwa hapa ndio mahali ambapo utakuwepo msiba rasmi ama?
Hapana, sitaki kusema ndio kwa sababu anayeweza kuthibitisha hilo ni mwenye mamlaka ya kifamilia ya kwamba msiba utakuwa hapa ama wapi. Familia kama familia, kila mmoja bado yuko na shock, kila mmoja anavuta pumzi kwa namna yake ili aweze kujituliza kidogo, kisha ndio tuone wakubwa sasa wa familia wanasema nini, wale wenye mamlaka kiutaratibu wa familia. Mimi kama mimi sina mamlaka ya kusema chochote kwenye hicho.
Mtu akitaka kutoa pole anaweza akafuata utaratibu upi au wapi anaweza akafika?
Kwa sasa nafikiri wavute subira kidogo, wananchi wavute subira kidogo mpaka pale ambapo aliyeidhinishwa na familia atasema kitu kuhusiana na hilo. Lakini kwa sasa naomba kila mmoja awe na subira kidogo, kwa sababu atakayekuja kuongea tena hapo sio mimi tena. Yaani mimi nimesema tu kwa sababu mmekuja mmetukuta tuko hapa nyumbani na si sahihi kuwa ignore, lakini kwa sasa kila mmoja, hata ninyi waandishi wa habari, vuteni pumzi mpaka pale ambapo aliyeidhinishwa na familia kusema chochote atasema.
Sawa. Mlikuwa mnatarajia mtakutana saa ngapi kama familia?
Mpaka sasa jioni, lakini saa ngapi bado hatuna taarifa ya saa ngapi, na wala hatujawa tayari kusema saa ngapi kwa sababu ni mambo ya kifamilia unajua. Lakini pengine jioni, na mimi nasema pengine inaweza kuwa jioni ama hata mchana, muda wowote ambao mkuu aliyeidhinishwa kusema chochote ama kutoa taratibu katika familia atakaposema. Kila mmoja, hata mimi pia nasubiri aliyeidhinishwa na familia kusema chochote aseme, ndio na mimi nitafuata. Kwa hiyo sina chochote cha kuweza kusema kwenye hilo.
Msemaji wa familia ni nani? Mzee mwenyewe au kuna mtu?
Yupo, yupo.
Na kuhusu mzee?
Atakaposema mtamuona.
Kuhusu mzee labda?
Kuhusu mzee, hizo ni taarifa ambazo mimi siwezi kuzisemea. Taarifa za mzee ni mambo ya kifamilia kama nilivyosema. Kwa hiyo naomba kila mmoja ashikilie hilo kwamba ni mambo ya kifamilia ambayo ni hapo ndani. Ninyi huwa mnasema confidential. Kwa hiyo ni mambo ya hayuko mbali na sisi.
Tupo naye, lakini hayuko mbali na sisi. Watu mtambue tu hilo, hayuko mbali na sisi, tupo naye. Yeah.
Labda mara ya mwisho kuongea na brother Lemutus ilikuwa ni lini na nini mliongea?
Ningependelea kwa sasa mvute subira kidogo kwenye vitu kama hivyo, kwa sababu atakayeweza kuyasema yote hayo sio mimi. Mimi sio msemaji, na naendelea kusisitiza zaidi kwenu ninyi, mimi sio msemaji wa familia. Mimi ni kijana tu ndani ya familia, ni mtoto. Yupo mwenye mamlaka ya kusema chochote kwenye hilo.
Na mwili kwa sasa uko wapi? Uko hospitali wapi?
Hizo taarifa zote mtazipata kwa mkuu wa familia ama msemaji.
Sawa, basi pole sana kwa msiba, tutaendelea kuwataarifu wa Tanzania, tutasubiri kutoka kwenu ili tuweze kuwataarifu wa Tanzania nini kitakuwa kinaendelea.
Asante sana, tunashukuru. Haya.